Katika bandari ya Dar es Salaam bei ya mafuta ya petroli lita moja itauzwa shilingi 2350, wakati bei ya dizeli itauzwa shilingi 2208 na senti 51, lakini mafuta ya taa itakuwa shilingi 2161 na senti 76. Wakati katika bandari ya Tanga bei ya petroli lita moja itauzwa shilingi 2268 na senti 27, wakati dizeli itauzwa shilingi 2147 na senti 18. Na katika bandari ya Mtwara mafuta ya petroli yatauzwa shilingi 2403 na senti 71, wakati bei ya dizeli itakuwa shilingi 2294 na senti 57. Sasa hizo nilizotaja ndo zile cap price. Wakati bei ya chini sasa kwa bandari ya Dar es Salaam lita moja ya petroli itakuwa shilingi 2227 na senti 54, lakini bei ya dizeli, bei ya chini ile floor price itakuwa shilingi 2085 na senti 51, wakati katika bandari ya Tanga bei ya chini ile floor price itakuwa shilingi 2145 na senti 27 na hiyo mafuta ya petroli, lakini dizeli itauzwa shilingi 2024 na senti 18, wakati bandari ya Mtwara bei ya chini ile floor price itakuwa shilingi 2280 na senti 71 na dizeli itauzwa shilingi 2171 na senti 57. Kwa hiyo unaona kuna floor price na cap price ambazo wafanyabiashara wanatakiwa kuzifuata hizo bei. Kwa kama nilivyosema, mapunguzo ya bei kwa mwezi Februari yanaonekana kama ilivyoonekana. Lakini pia katika taarifa ya leo tungependa kuonyesha kwamba tunazidi kufuatilia mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia. Tunaona mwezi uliopita Januari bei zilishuka kidogo, lakini mwezi huu pia tumepata unafuu kwamba bei zimeendelea kushuka. Kwa maana ya kwamba katika soko la dunia mwezi Novemba bei zilikuwa zimeshuka, mwezi Disemba zilishuka zaidi, lakini ilikuwa kuna utofauti kati ya Novemba na Disemba. Za Novemba zilikuwa ziko juu kidogo ya mwezi Disemba. Sasa tukiangalia kuelekea mbele bei za mwezi wa tatu na mwezi wa nne, kunaelekea taarifa tulizo nazo za awali zinaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba katika soko la dunia kutakuwa kuna ongezeko la bei. Kwa maana ya kwamba tutarajie kwamba mwezi wa tatu na mwezi wa nne kutakuwa kuna ongezeko la bei za mafuta hapa nchini. Hata hivyo, pamoja na kufuatilia hivyo, EWURA itaendelea kufuatilia mwenendo huo kwa karibu ili kuishauri serikali tunapoona kwamba bei zinazidi kupanda, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa katika harakati za kupunguza makali ya bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo tunatoa bei za mwezi huu, lakini tunaendelea kufuatilia soko la dunia bei zinavyoendelea na jinsi ambavyo tunaweza kuishauri serikali kuhakikisha makali ya bei hayawi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa taarifa hii ningependa kuwaletea taarifa kwamba bei zimeshuka mwezi huu wa pili, na tuendelee kuangalia, kuwatangazia wananchi kwamba waendelee kufurahia bei hizi, lakini tuwape